Mwezi huu
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mzima? Barakatuh. Wapi tena? Mbona hima hima?
Huu mguu ulikuwa wa kwako?
Kwema?
Kwema kabisa. Wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Kwa mizunguko yangu kutafuta riziki.
Ah. Sawa, lakini mimi nilikuwa na jambo nahitaji unisaidie.
Naam.
Pale nyumbani kwetu wadogo zangu wamekuwa matwari kuswala. Na katika kitabu tumeambiwa anayeacha swala hakika amelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nilikuwa naomba ufike nyumbani kwetu uje kutoa nasaha hata kidogo, kwa sababu mimi ni dada yao. Hata nikifika kwa Mwenyezi Mungu lazima nitaulizwa, vipi nduguzo, mbona walikuwa waswali, wewe ulikuwa unaswali? Kwa hiyo nilikuwa naomba ukatoe nasaha kidogo.
Kwanza niseme mashallah, Mwenyezi Mungu akuongoze na kufanyia wepesi kwa kila jambo na kujalie mwisho mwema pia kwa upendo uliokuwa nao kwako na kwa ndugu zako.
Amin. Amin. Amin.
Ni kweli Mwenyezi Mungu ametuambia na Mtume pia akatufundisha kwamba mwenye kuacha swala ni yule ambaye ameivunja dini, na mtihani mkubwa sana sasa hivi vijana wengi huwa wanaivunja dini pasipokujua na wanapata madhambi makubwa sana, kwa sababu ni mtihani mkubwa sana kama huswali. Maana kama huswali kila kitu kinakulani, mpaka chakula unachokula, nyumba haikutaki, nguo zinatamani kukutoka ndani ya mwili wako, kwa sababu zinahisi kwamba wewe sio mtu sahihi hasa kuzivaa nguo hizo. Lakini mimi niseme insha Allah Mwenyezi Mungu akitufanyia wepesi, baada ya swala ya alasiri nitafanya jitihada za aina yoyote ile niweze kuja na tuweze kukumbushana mawili matatu. Mimi naamini Mwenyezi Mungu atafanya wepesi kwa kila jambo na wataelewa, kwa kuwa huu ni umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni umati ambao unakumbushana mema na kukatazana mabaya, na ni umma bora kuliko umma zote.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo mimi kwanza nashukuru kwanza, pia umenikumbusha, umenipa somo pia na mimi kwamba kunikumbusha na mimi pia natakiwa kukumbusha watu.
Haswa.
Naam, nakushukuru sana kwa hili. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwa kila jambo.
Amin.
Basi mimi nitafanya hivyo, ngoja mimi nielekee katika mizunguko yangu sasa. Sijajua kama tunarudi wote pamoja nikakuache nyumbani au unaendelea kumsalimia mama.
Ah, ngoja nikamsalimie bi mkubwa kidogo nisiishie njiani.
Basi insha Allah tutaonana baadaye tukijaliwa.
Haya.
Haya.
mwezi huu wa Ramadhani umeshushwa Qurani. Mwezi huu unamweka mbali shetani, fungeni na tusali tusomezana Qurani.
Najua shida yenu iliyowaleta hapa. Wewe una biashara yako, na katika hiyo biashara yako haiuziki. Watu wakipita wanaona biashara yako ni mbaya, ila kuna kitu umepandikizia katika biashara yako, na kila mtu akipita katika biashara yako anaiona biashara yako ni chafu sana. Maana kuna wabaya wamekutendea hayo mambo, wamekupandizia mipembe pale miwili inanyonya hela na inanyonya nyota yako ilivyokuwa nyeupe. Mpaka sasa hivi nyota yako imefifia kwa ajili ya umaskini. Mimi nakusaidia Nakupa hiyo dawa uende ukaweka kwenye genge lako, na usikosee masharti. Mkikosea masharti uhai wenu utapotea. Nadhani tumeelewana. Hey, Malijina nakaribia kwenu, Malijina nakuja kwenu we, Malijina leteni majini, Malijina we, Malijina we, Malijina we, Malijina, Malijina, Malijina we, Malijina.
Ah, mmekaa huku hapo, najua tu mnaanza kula futari. Kwa nikaa Jakata. Jakata mzee anavaa vizuri, anakula vizuri, msikitini mara kwa mara, huwa anaswali na mamake. Kwa nikaa Jakata. Alafu najua mimi hapa mzako Jakata na mamake kuna vitu sivielewi. Wali naishi ni ushirikina.
Baba, hapo mimi nakusapoti. Hapo kwenye Jakata na kazi hapo. Jakata kila siku asubuhi akija gengeni kwangu anakuja na 10,000, ananiomba chenji, ananunua vitu kidogo. Ila sasa jioni kija kupiga mahesabu kashasafirisha baba. Hey. Mimi nakusapoti kabisa, mimi nakuunga mkono mia mia babangu. Ai.
Jamani ndugu zangu, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu na Mtume wametukataza kukaa na kumsema mtu wakati akiwa hayupo, ni dhambi. Na mimi naona kabisa mnanitia kwenye dhambi. Jakata yeye amelelewa katika maadili ya dini ya Kiislamu, na mnavyomuona zile ni riziki Mwenyezi Mungu amempatia, sio kwamba ni mchawi wala mshirikina, hafugi majini wala misukule. Ni riziki Mwenyezi Mungu amempatia. Wadogo zangu kuswali nyie mpaka niwakimbize. Hivi unadhani Mwenyezi Mungu anaweza akakubariki akakupa unachokihitaji? Usiku wa manane Jakata anaamka anaswali, anamuomba Mwenyezi Mungu ampe kipato. We usiku wa manane umelala. Hivi unafikiri Mwenyezi Mungu anaweza akakupatia? Mwenzenu yuko katika maadili ya Kiislamu, sio kama nyie mnaokaa mnamsema vibaya, mnapata dhambi. Nyie ni binadamu gani? Wewe kuhusu kazi yako, ushawahi kufunga na kumwomba Mwenyezi Mungu akujalie katika biashara yako? Jibu ni hapana. Si eti? Sasa kwa nini ukae na kumsema Jakata vibaya kwa kile kidogo anachokipata? Jakata anauza genge? Jibu ni hapana. Wewe unauza genge, lakini kipato chako na cha Jakata kipo tofauti. Ni dhahiri kwamba wewe unafanya maovu, unamkufuru Mungu, mdogo wangu.
Nikwambie kitu kimoja dadangu, kuna watu wanaswali lakini ikifika usiku wao mapailoti. Kuna wengine wanaswali ila ni mabingwa kufanya mauaji, mabingwa kwenda kwa waganga. Na kuna wengine wana sigida kubwa kabisa, ila ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhani unamkuta Docho anakula mandazi, unamkuta Docho yuko simama na mke wa mtu. Sasa si bora mimi ambaye siswali, si bora mimi ambaye sifungi?
Ni kweli unaweza ukaswali na ukamwomba Mwenyezi Mungu pia, lakini usipate kipato. Ila kaeni mkitambua kwamba jambo la kwanza ukifa utaulizwa vipi kuhusu swala. Je, unaswali? Ulikotoka ulikuwa unaswali? Nyinyi wadogo zangu mtamjibu nini Mungu?
Kweli ng'ombe wa maskini hazai, na akizaa huwa anazaa dume. Mimi kuna kitu hapa sielewi mdogo wangu, au nahisi sijui ni mawazo yangu.
Yaani pamoja na kuwa tumeenda kwa mtaalamu, lakini bado mambo yako vile vile, hayajabadilika kabisa.
Utakuwa umekosea masharti.
Mimi masharti yote alionipa nimeyafuata. Yaani kila alichoniambia nimefuata, mdogo wangu, sielewi shida nini. Yes, nikawa wewe ndio umekosea masharti.
Sikia. Masharti yote umepewa wewe. Nitakoseaje mimi masharti?
Sasa sikia. Hapa cha kufanya inabidi tena turudi kwa mtaalamu ili tukajue shida nini, tumekosea wapi. Mbona kama masharti yote alitugia tumefuata, sasa shida nini?
Sawa. Twende.
Oh, mganga Mungu, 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 mganga Mungu. Nilijua mtarudi. Maana mmekosea masharti. Na mizimu inanipa leo adhabu kali kwa ajili yenu nyinyi. Niliwaambia msikosee masharti, ila mmeenda kukosea masharti. Nilikwambia ile dawa uchimbe bila mtu kukuona, na mtu kakuona. Sasa adhabu yenu na nyinyi ni kali sana kwa wakuu. Kama wakuu akikataa kunipa mimi adhabu, itakuja kwenu nyinyi, mtapoteza uhai wenu. Na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unagawa dawa ufanikishe kazi yako. Unaenda kufanya dawa kama kituo cha kuchezea. Sasa nakufukuza hapa usionekane. Taka! Taka! Taka naambia, taka! Huu ni mwezi mtukufu.
Bwana Njepa. Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Unaelekea wapi?
Mimi nipo tu mtaani.
Sasa umeswali ya zuhuri leo?
Hapana.
Samahani, nataka tukumbushane, sawa, japo kwa udogo, kwa sababu tumeambiwa huu ni umati bora. Umati Muhammad ni umati bora wenye kukumbushana mema na kukatazana mabaya. Ni umati Muhammad, na sisi wote ni umati Muhammad. Sasa hichi ninachokukumbusha ni kwa niaba yangu, lakini pia ni kwa niaba yako shehe wangu. Usijisikie vibaya wala usinihisi vibaya. Sijui umenielewa vizuri maalimu wangu. Katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipenda, jambo la kwanza ni swala. Swala tunaswali sisi binadamu, lakini hata viumbe wengine pia huwa wanaswali. Nikiongelea viumbe wengine hapo tunaongelea malaika, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio jambo analolipenda. Na yoyote asiyoswali ameivunja dini. Yaani anaoswali, yani tunaambia kabisa mtu anaoswali ni mtu ambaye ameimarisha dini, na asiyoswali ni mtu ambaye amevunja dini. Ni msiba mkubwa sana shehe wangu kama huswali. Sijui umenielewa vizuri. Leo tumeongea tu haya machache, siku nyingine tutaongea mengi zaidi ya haya. Lakini nakuomba nitapofika alasiri, sawa, basi shehe wangu niweze kukuona msikitini pale tukipata wote swala ya jamaa.
Umenielewa? Basi mimi nikutakie siku njema shehe wangu. Mwenyezi Mungu akuongoze na akufanyie wepesi kwa kila jambo. Sawa shehe wangu?
Amina. Amina.
Haya bwana Ngasata, Njepa, nachanganyaga sana majina kati ya wewe na kaka. Sawa bwana.
Mtume wetu kipenzi, kipenzi,
Niko pi? Da Aziza, kwanza samahani sana. Nikutake msamaha kwa sababu nimekutoa, ulikuwa naandaa iftari kwa sababu ya jioni hii. Kuna jambo nataka nikueleze. Nimeieleza familia yangu, hususan mama yangu, lakini amekataa. Na kama unavyojua pale kwetu sisi tunaishi wawili tu, mimi, mama yangu na yule mdogo wangu mdogo. Mama yangu amekataa kabisa kwa hiki ambacho nataka kukifanya. Unajua sisi binadamu, hasa sisi wanaume, kuna muda ukifika ndio tunatakiwa kuoa. Na Mwenyezi Mungu amesema na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yoyote mwenye kuoa atakuwa amefanya nusu ya dini. Na ametuambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu yoyote aliyeoa akiswali rakaa mbili tu sawa sawa na rakaa 70 za mtu asiyooa. Na mtu yoyote aliyeolewa akiswali rakaa mbili sawa sawa na rakaa 70 za mtu asiyoolewa. Sasa mimi nikaliona hili lote nilifanye kama tunavyoambiwa kwamba unapooa unakuwa umefanya nusu ya dini. Haya mengine ni ya kumalizia tu kwamba kuswali, kwenda kuhiji, mwenye uwezo wa kwenda na kurudi, kutoa zaka, unavifanya hivi vingine kuitimiza dini. Sasa mimi nimeona kwamba ili na mimi nifanye nusu ya dini kwanza, kwa sababu naswali na nafanya kila kinachompendeza Mwenyezi Mungu, lakini sina mke na umri wangu mimi sasa hivi ni mkubwa, na kuna minong'ono mingi kwamba shehe hana mke, inakuwaje umri unakwenda. Kaona basi asiwe mambo mengi, nikaona nifanyaje dadangu nioe. Kwa dada Aziza, nimekuletea taarifa, nataka wewe uwe miongoni ya watu ambao watanisapoti mimi siku yangu ya kwenda kuoa, na kila kitu tayari nimeshakitimiza. Na nenda kumuoa, kuna dada mmoja nadhani si utakuwa unamfahamu, ni maarufu sana ili eneo letu, anaitwa Nasako.
Nasako?
Naam, Nasako.
Sasa Nasako nampeleka wapi? Yule si kituko jamani. Nasako mlevi. Umekosa wanawake walioshika dini, wanawake wanaomjua Mungu. Unaenda kuoa mlevi? Ah.
Mimi naamini kwamba kila mja anapomuomba Mola wake huwa anaomba mwisho mwema, ndio jambo la kwanza. Wapo watu leo hii wanafanya dini, wanafanya kila kitu, lakini mwisho wa siku wanaenda kuangukia katika maasi na wanafia katika maasi. Lakini kitu bora katika vitu vyote ni mwisho mwema. Lakini mimi naamini inawezekana kwamba yeye anachokifanya kile hajui, hana mtu wa kumwelimisha. Nani atamwelimisha? Ndio sisi sasa. Mimi nimeona kama atakuwa mke wangu nikakaa naye nyumba moja, basi mimi naamini atabadilika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kama anaweza kuwaambia watu waswali na Mwenyezi Mungu akafanya wepesi, akafanya ibada, wakaswali, sidhani kama na yeye atashindwa kuswali. Mimi naamini atabadilika na atafanya mema na atakuwa mwanamke mzuri, mwanamke mwema. Ondoa shaka dadangu. Mimi ninachokuomba da Aziza kwamba usitilie hili shaka, ila kuna siku nataka uende kidogo kwake au umuite nyumbani hapo apate wasaha, umpe kidogo wasaha, umwambie dini yetu inasemaje, kuna vitu gani anatakiwa kufuata kabla hajaingia katika ndoa. Japo kidogo umri wake ni mkubwa tofauti na wakwako, lakini tunaambiwa kwamba aliyosoma dini ana uwezo mkubwa kuliko asiyosoma dini. Wewe dini unaijua vizuri. Kwa hiyo naomba tu utamuelekeza vitu vidogo vidogo, vingine tukishaingia ndani ya ndoa Mwenyezi Mungu atafanya wepesi, basi insha Allah Kila kitu kitakuwa sawa. Lakini chengine ninachokuomba, nilikuwa naomba ukae karibu sana na yule dada Nasako, kwa sababu yule hana ndugu eneo hili, na yeye mwenyewe amenieleza hivyo. Ina maana ana mitihani mingi anapitia pasipokuwa na ndugu. Sasa nilikuwa naomba awe kama vile ndugu yenu, na hata kuoa na nini na nini, basi mumsapoti. Tumeelewana dadangu?
Haya bwana, utakavyoamua wewe sawa, ila mimi ndugu yangu nilichokuwa nakushauri ni hivyo, yule sio mwanamke. Nasako.
Hapana, ondoa shaka, ondoa shaka da Aziza. Mwenyezi Mungu kila mja kila
Dana Sako, nimekuita hapa, kuna jambo nataka nizungumze na wewe. Sisi sote hapa tunajua hivi karibuni unaenda kuwa mke wa mtu, lakini dada, nahitaji nikushauri jambo. Uachane kabisa na hizo pombe pombe zako, na ukumbuke kabisa kwamba yule ni mtu wa dini. Yule ndugu yetu msikitini pale ana heshima. Hivyo basi utakavyoenda kule, jitahidi kuziba hata madhaifu yako. Usiwe mlevi, kuwa mke mwema, fuata jambo atakalokuambia mume wako. Usiwe mwenye kuacha swala dada. Yaani habari za pombe zote, yani achana nazo kabisa. Yule mtu watu ni wa dini, usije nenda kumwaibisha huko mbele za watu.
Uislamu ni mgumu. Yaani Uislamu ni mgumu.
Hamna dada, Uislamu sio mgumu pale tu utakapofuata amri za Mwenyezi Mungu.
Hivyo dada, una swali wewe?
Ndiyo na swali.
Na hapo ulipo umefunga hasa?
Ndiyo.
Yaani umeacha shughuli zenu zote humu ndani, unaniita hapa. Nikajua unaniitia kitu cha maana. Kumbe unaniitia vile unanifuatilia. Yaani nyinyi mnaacha shughuli zenu hapa mtaani kote, mnanifuatilia mimi. Sasa kati yako wewe mbea, uliacha shughuli zako ukaniita mimi, si bora mimi ninayekunywa pombe? Sina habari na mtu wala sijadili mambo ya mtu, kwa sababu inaonekana wazi kabisa kila mkikaa mnanijadili, alafu wakati huu mnanijadili mmefunga. Ikifika saa 7 mnakimbilia kwenye jamvi.
Nisikilize dada, wewe kinachokushinda nini dada yangu?
Ndio maana nikakwambia Uislamu ni mgumu. Na ugumu wa Uislamu unaanzia wapi? Wewe kuniita hapa, hujaniita kunishauri kuhusu mimi, ila ulikuwa unaongelea kuhusu swala la Jakata kwamba ni kiongozi msikitini. Mimi nimekuuliza kama ni kiongozi msikitini au sio kiongozi msikitini. Yaani wewe hujanishauri mimi, ila ulikuwa unaongelea swala la Jakata. Nitamtia aibu, ni kiongozi msikitini. Huo ndio unafiki wenyewe ninaokuambia kwamba mimi nikilewa hapa mtaani bora mimi ninaelewa kuliko nyinyi mnaofunga swala kila siku. Lakini kila mkikaa kwenye majamvi hayo hayo mnayoswalia, mnakaa mnamjadili mtu. Sasa kuna faida gani ya wewe kufunga kuswali? Kwa sababu unaona kama unashinda na njaa. Dada, kingine, wewe ni mdogo sana kwangu. Bado hujafikia kunikalisha chini wewe kunishauri. Maisha huyajui, stress huzijui, unakula kwa mamako na babako. Acha unafiki. Kama umeamua kuswali na kufunga, nyoosha huu mwezi uishe kwa amani. Acha unafiki. Na hao wanafiki wenzao na wakaa nao waambie waache unafiki.
Mimi sijaongelea cheo cha msikitini alichonacho, ila nimeongelea kuhusu wewe. Utakavyoenda pale utamtia aibu. Yule anaswali swala tano, wewe mwenzangu na mie pombe na wewe pombe na wewe. Mimi nimekushauri uache pombe, unaenda kuolewa. Pale ulikuwa kwenu, kwa hiyo unajifanya unachokitaka, ila sasa mrudie Mungu.
Sijafanya kosa.
Ungenishauri ukaniambia dada, acha pombe, ningekuona ni mtu wa maana sana. Lakini sio unaniambia dada acha pombe, mwanaume anayetaka kukuoa ni kiongozi msikitini. Huo ni unafiki. Umekuja kuzungumzia cheo cha mtu hapa. Alafu ujasiri umeupata wapi we mdada? Mbona we ni mdogo sana au kuna mtu alikutuma hapa jamani? Majirani, kuna mtu amekutuma?
Kwani dada, mimi nikikwambia uache pombe wewe umemaanishaje? Kwa sababu mimi ni Muislamu mwenzako, nikwambia uache pombe namaanisha Mwenyezi Mungu hapendi unavyokunywa pombe.
Siku nyingine ukimuita mtu kama mimi, mshauri aswali, mshauri afunge kwenye Ramadhani kama hizi, mshauri aache pombe au mshauri aache chochote kibaya anachokifanya, lakini usimshauri kwa kutumia mtu fulani kwamba mtu fulani ana cheo fulani au mtu fulani ana swali. Usiseme hivyo, hilo ni kosa kubwa sana. Inawezekana una swali lakini hujui. Alafu we huna dini ya kusema unifundishe mimi, wewe huna, bado hujafikia hicho kiwango. Nenda kasome.
Afadhali hata umewahi. Nilikuwa natoka mwenzio.
Ulikuwa unaelekea wapi sasa hivi?
Nilikuwa naenda tu hapo bondeni mara moja. Si unaona hata milango nishafunga.
Hata mimi nimeona, ila sasa mimi mwenyewe nilikuwa huko nyumbani, nimeona kelele tu tupu, maana wadogo zangu nawajua. Yaani wale huwezi kukaa dakika mbili bila kukosana nao. Na ile jua lilivyokuwa kali.
Hivi leo Ramadhani ya ngapi?
Leo kama nahisi 7 leo, 7.
Mwenzio mimi 6.
Kwa nini 6?
Nilifunga mlango. Nikaenda kwenye matembezi yangu. Kutoka sikakutana na kaka pale chini. Kukutana naye akanambia Amina. Nikamwambia niambie kakaangu, akanambia nina mazungumzo na wewe. Nikasema sawa. Akanambia twende basi huku tukazungumze. Tukaenda pale wanapokaanga chipsi pale, kuku nini, pale pale shogangu tukaenda. Kwenda pale tukakaa pale kwenye meza kabla hata hajaanza kuongea. Kaleta chipsi sahani mbili, kuku kila sahani na kuku, mayai pembeni, soda mbili. Na kama unavyojua mimi na kakaangu ni dini tofauti. Kwa hiyo yeye hajafunga kabisa. Sasa kumwambia kama nimefunga nimeshindwa. Nikamwonea hata haya.
Astaghfirullah. Amina.
Si nikafungulia. Nimekula kabisa. Lakini nilipomaliza kula nafsi ilikuwa inanisuta sana.
Hivi kweli Mungu hata hizo funga zako zingine kweli Mungu atakubali jamani?
Nitatubu, atanisamehe tu.
Kwa hiyo wewe umefanya makosa kwa sababu unajua utatubu.
Nimepitiwa. Hamna, nimepitiwa sio makusudi. Ndio hivyo. Nikafungulia. Fungulia basi pale akazungumza mazungumzo yake aliyotaka kuniambia. Nikamsikiliza, ndio nishafungulia, lakini nimerudi nyumbani, shogangu nisikufiche. Sina hata amani ndani ya moyo wangu.
Bwana, nimekuja hapa pia nina habari. Sikuja kwako hapa bure bure. Bwana, juzi nimemuita yule bibi harusi mtarajiwa Nasako. Nasako nimemuita pale kwangu, nimempa mawaidha, lakini kilichonikuta yaani mpaka najuta mimi kumshauri. Nasako kanipandia hapa, hasira zimepanda mpaka hapa, kunichambua mimi, kuninyambua vizuri, hajanibakisha hata kidogo. Lakini mimi ni utu wangu tu kuona yule ni Muislamu mwenzangu, anachokifanya sio vizuri. Alafu mimi Muislamu mwenzake namwangalia, kwa Mwenyezi Mungu nakuwa nimekosea. Nikiona Muislamu mwenzangu kakosea, kukaa kumuita na kumshauri ni jambo jema. Nimeabananga. Nimechambuliwa mimi. Kanichambua, yani kama vile nimemtukana, wakati ni jambo la heri tu nimemuitia jamani, na nikamweleza. Lakini
Kweli sio jambo zuri. Alafu na wewe umefanya vizuri, lakini kwenda kumshauri, kwa sababu umeenda kumshauri mambo ya kimungu. Ila Unajua tunakosea, tunamjadili mtu alafu hapa hayupo. Au wewe unaona tuko sawa? Maana Mungu hata hapendi.
Ni kweli Amina, hatuko sahihi kabisa. Na pia nashukuru sana ndugu yangu kwa kunikumbusha hilo. Nilikuwa nishajisahau kabisa. Yaani nishajisahau kabisa kwamba kukaa hata kumsema mtu kwa mazuri pia Mwenyezi Mungu hataki. Ni dhambi, lakini mimi nashukuru kwa kunikumbusha. Nilikuwa nimepitiwa, nilikuwa nimesahau kabisa. Ila japokuwa mimi Mwenyezi Mungu atanisamehe kwa sababu sikumsema kwa mabaya. Na pia tukumbuke kutubu kwa sababu tumemsema. Na wewe pia ukumbuke ndugu yangu, kwa sababu wote tumeshirikiana kumsema.
Bosi wangu, kuna taarifa nimesikia juu juu kwamba wanataka kuolewa na Jakata. Sikuamini, ila kwa sababu nimesikia kwa watu wengi ikabidi niamini. Lakini bosi wangu, umefikiria kweli hadi unataka kuolewa na huyo mtu? Kwa sababu mimi kila siku akija gengeni kwangu pale, akija na 10,000 yake, jioni nikifanya mahesabu tayari hela zimepungua, yaani kama vile anabukua. Yaani kiufupi ana mambo ya kishirikina, mambo ya kichawi kichawi yote anao yeye. Na wewe bosi wangu huna baya, nashangaa kwa nini unaenda kuolewa na ule mtu. Eti bosi wangu.
Jamani, mbona hata kwenyewe ndoa yenyewe sijaingia? Mitihani yenyewe ndio hii. Mbona ndoa itakuwa ngumu sasa? Eti Ngasata na wewe pia. Ngasata, mimi taarifa zenu nyinyi pale nyumbani kwenu zote ninazo. Yule dada yako alitakaga kuolewa na Jakata ikashindikana. Upo? Alafu Ngasata, wewe sio wa kunisimamisha mimi kikao ndugu yangu, ukanikalishe kiti moto kwa sababu ya umbea mwanaume mzima. Eh? Sasa kuna kumebaki nini hapo zaidi ya wewe tukushirikishe kwenye vikao, yani vikoba vya kina mama? Na pale gengeni kwako, mimi nilikuwa nakuja tu kwa sababu unaniongezaga pilipili. Lakini sio kwamba gengeni kwako kuna umuhimu sana Ngasata. Kuanzia sasa hivi, kulingana na huo umbea uliokuwa nao, maana najua hautaishia hapa. Utaenda kuyasambaza mtaa wa pili huko. Lakini na kingine, inawezekana pia ukachunguza na maisha yangu mimi na mume wangu. Sasa cha kufanya ni bora nihame genge lako, kwa sababu nikija utakuwa unanichunguza nanunua nini leo, napika nini leo, napika nini. Upo? Na kingine ni kushauri, ukiendelea na huo umbea Ngasata, tutakuvalisha haya madera yetu.
Leo nimekuja kuwatembelea, lakini pia nimekuja tukumbushane mawili matatu. Siku chache zilizopita nilikutana na dada yenu, akaniambia kwamba nipite hapa niwape nasaha hata kidogo, Bwana Njepa na Bwana Ngasata. Unajua sisi dini yetu ya Uislamu tangu unazaliwa mpaka unakuwa mkubwa ina taratibu zake. Ukiwa mdogo mpaka unapokuja kuwa ukubwani na kuwa na maisha yako. Sasa basi, leo hii mimi nataka tukumbushane mawili matatu kuhusu kitu kidogo sana kinachoitwa swala. Swala ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipenda kuliko mambo yote, na ametuambia mbinguni wapo malaika wanaosujudu wakimuomba yeye, na kitu ambacho Mungu anakipenda katika mambo yote ni swala. Na hata tumeambiwa tutapokufa leo kuondoka katika hii dunia, jambo la kwanza tutaloulizwa ni swala. Yaani kabla kujaulizwa jambo lolote ni swala. Ikaenda mbali zaidi, siku ambayo tutakuja kufufuliwa, tutaposimama katika mahakama ya Mwenyezi Mungu, ikionekana swala yako imetimia, basi utaingizwa peponi. Ikionekana swala yako imetimia, nisikilizeni kwa makini, ikionekana swala yako imetimia alafu ukatenda mambo mengi mema, basi Mwenyezi Mungu atakupeleka peponi.
Ikionekana umefanya mambo mengi mema lakini swala yako ina dosari, basi utapelekwa motoni. Bwana Njepa na Jakata na Bwana Ngasata, kwa nini hatutaki kuswali ndugu zangu? Kwa nini hatutaki kufanya ibada? Mwenyezi Mungu ametuambia na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na kutuachia vitabu vya hadithi na kadhalika. Yoyote asiyoswali analaaniwa na malaika. Hebu tuangalie hili jambo. Yoyote asiyoswali analaaniwa na malaika. Yoyote asiyoswali, kila wakati wa swala unapofika, jina lake linaandikwa katika mlango wa moto. Hebu tuangalie uzito wa swala. Yoyote asiyoswali, nyuso yake au uso wake unaondolewa katika nyuso za watu wema. Ina maana unaweza kujiona Bwana Ngasata uko sahihi kabisa, uso wako uko vizuri ukitazama kwenye kioo, lakini Mwenyezi Mungu ashauondoa uso wako katika watu wema. Unapokula chakula kinakulaani. Unapotoka katika nyumba yako au katika nyumba yenu, nyumba inakulaani kwamba nenda usirudi. Tuchukulie kwamba jambo la swala ni swala jambo zito sana. Ndugu zangu katika imani, tunatakiwa kuswali, kumwabudu Mwenyezi Mungu na kutenda yale yote mema na kukataa mabaya. Huyu ni umati Muhammad, umati wenye kukumbushana mema na kukatazana mabaya. Dada yenu anaswali, anajitahidi kuwapa nasaha kila wakati. Bwana Ngasata wewe ndio mkubwa, lakini tendo umekuwa balangati, vurugu zimekuwa nyingi, haitakiwi. Leo nawaambia machache sana, lakini nawaachia hili liwe kama homework kwenu. Mkamuulize dada yenu, kwa nini mtu asiyoswali anaadhibiwa hata akiwa duniani? Mnanisikia vizuri? Mkamuulize dada yenu, kwa nini mtu asiyoswali adhabu zake zinaanzia duniani? Unavyojiona hivyo usiposwali, kuna adhabu unapatiwa hapa hapa duniani pasipo wewe mwenyewe kujua kama kuna adhabu unapata kutoka kwa Mola wako. Tusome, tutavijua hivi vitu kwamba kumbe hata kama usiposwali ukiwa duniani, kumbe adhabu zinaanzia duniani, sio mpaka ufe. Duniani hapa kama uswali, adhabu zinaanzia hapa hapa. Achana na adhabu ambazo utakutana nazo kaburini. Achana na adhabu ambazo utakutana nazo siku ya kufa unapotolewa roho. Mtu asiyoswali anatolewa roho kwa maumivu makubwa na maka. Hebu tuangalie. Tunaambiwa tu kwamba mtu anaoswali maumivu yake sawa sawa na mtu anaochunwa ngozi mwili mzima. Yaani wewe maumivu ya mtu anaotolewa roho sawa sawa na mtu anaochunwa ngozi mwili mzima. Kwa anaoswali maumivu yake. Je, usoswali? Unaambiwa wakati wa kufa unapotolewa roho una kiu ambayo hiyo kiu hata upewe bahari saba za maji. Bahari saba, mnazijua vizuri bahari. Hata upewe bahari saba za maji unywe, kiu yake haiwezi kukatika kamwe. Ndugu zangu, tusichukulie mchezo mchezo hivi vitu. Hii dunia tunapita. Dunia hii tunapita. Wallahi kesho ni mtihani mzito kwa Mola wetu. Hata wewe Bwana Ngasata unapotoka hapa leo hii kurudi nyumbani kwenu Tanga Handeni, huwa unabeba zawadi kuwapelekea wazazi wako. Bwana Njepa, unapotoka leo hii hapa kwenda kwenu Gonja, kwa bibi yako, huwa kuna zawadi unawapelekea. Leo hii unapokufa unabeba zawadi gani kumpelekea Mola wako kama huswali, hutendi mambo mema? Jibu lake ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba, tena ni msiba mzito. Hiyo homework mkamuulize dada yenu, lakini pia mjue asiyo swali ameivunja dini, na aliyoivunja dini ni adui mkubwa Mwenyezi Mungu. Asiyo swali ameivunja dini, na aliyeivunja dini ni adui ya nani? Wa Mwenyezi Mungu. Sina mengi, nimepita kidogo kuwapa wasaha kuhusu hilo. Naomba tufanye ibada. Ulianza vizuri, ulikuwa unafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, nimeambiwa sasa hivi ufungi, unasema una vidonda vya tumbo.
Nimemuuliza dada yako akasema huna vidonda vya tumbo, huna chochote. Bwana Ngasata siku hiyo tulikutana, tukapeana nasaha kidogo, kaniambia kwamba utaanza kufunga. Nikasikia ukafunga siku mbili, tukaonana siku hiyo msikitini, tukapata wote juisi na tende, sikukuona tena. Bwana Nchepa, sijui shida ni nini. Ila mimi nachoomba mkae na maktaba za akili zenu, muweze kufikiria japo kwa uchache kwamba inakuwaje Mwenyezi Mungu anatupa riziki bure, anatupa pumzi bure, anatupa kila kitu bure. Kwa nini sisi tunashindwa kumpa zawadi au kwa nini sisi tunashindwa kumwabudu yeye? Tunaelewana vizuri? Tunaelewana mashehe wangu? Utapokufa, kumbuka utabanwa na kaburi mpaka mbavu hii na hii zitakutana. Je, kama hutendi mema, kitu gani kinakuja kutokea kwako?
Mola kai umba hii dunia na kaburi la tungoja.